Walikuwa kwenye kundi la OMG na of course wamekaa kwenye kundi la OMG kwa muda mrefu sana. Alikuwa Salmin Swaggz, sawa, Young Lunya ambaye pia anafanya vizuri sana sasa hivi na mchizi wao mmoja anaitwa Conboi, sawa. Sasa hii ni ngoma yake ya sasa. Umesikiliza leo kama brand new pia tumeintroduce na tuko live na SalminSwaggz, ladies and gentlemen. Yes, big up sana kwako kwa kutujoin leo kwenye show Salmin. Karibu sana Salmin, unajisikiaje kwanza kuwa live kwenye Showtime?
Bana, asante sana. Najisikia poa sana kwa sababu unajua mimi Mwanza ni nyumbani, kwa hiyo yani naona kama niko nyumbani, niko nasikilizwa na watu wa nyumbani.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo na enjoy sana and I feel so good bro. Yeah.
Sawa, swali la kwanza Salmin, tuambie, hebu niambie kuhusiana na OMG. Yani mlikuwa kama mmefika pazuri sana. Yani kitu gani hasa ambacho kilitokea?
OMG ipo kama alivyosema Young Lunya kwenye freestyle session yake ya tatu, na sababu OMG watu hawaisikii kwa sasa hivi ni kwamba tumeamua kutoa kazi za solo kwanza ili kujipromote kama msanii mmoja mmoja, kwa sababu inaonekana watu wako tayari kusupport msanii mmoja mmoja kuliko wanavyosupport kundi.
Okay.
Kwa hiyo tukasema kutokana na changamoto ambazo tunazo kama kundi na ukali ambao tunao na watu wapo wa kutusupport, kwa nini tusifanye kazi kama solo? Kwa hiyo tumeamua kufanya kazi kama solo, na sio kwamba ngoma za OMG hazitatoka, zitakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo watu wasubirie tu muziki mzuri kutoka OMG, na mwaka huu tutafanya vitu vingi sana, watasikia sana kutoka OMG. Tumefanya kazi nyingi, lakini sasa hivi focus kubwa ipo kwenye solo projects za kumbrand msanii mmoja mmoja, kwa mfano Young Lunya, mimi SalminSwaggz na Conboi.
Okay. Sawa. Salmin, mara ya mwisho tumefanya interview hapa kwenye Showtime nadhani kama miaka miwili hivi iliyopita, na tulipata nafasi pia kuizungumzia album ya OMG. OMG ipo kama jinsi ambavyo unasema, lakini sasa hivi akili zenu na nguvu zenu zote ziko katika solo career zenu. Vipi kuhusiana na hiyo album ambayo iko tayari ya OMG? Ndio tayari imeshaipotezea ama itakuwaje? Mna mpango gani nayo?
Album ya OMG iko tayari na hatuwezi kusema kwamba tunaiachia lini, hatuwezi kusema, lakini album iko tayari na tunatafuta mfumo mzuri zaidi ambao tunaweza tukaiachia, kwa sababu unajua album ni kitu kikubwa sana. Album inaenda kumjengea heshima kubwa sana msanii duniani. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tu tunaachia tu album ovyo ovyo, kwa sababu kuna kolabo nyingi za wasanii wakubwa ambao wengine hapa wa Tanzania, wengine wa international. Kwa hiyo huwezi ukasema tu unakurupuka unatoa album na vitu kama hivyo, inabidi tuiandae, maandalizi yawe mazuri. Yeah, kwa hiyo album itakuja na tutatoa tarehe lini tunaachia album ya OMG, lakini hatuwezi kutoa tarehe hivi karibuni kwa sababu bado tuna promote kazi za solo.
Okay, sawa. Boni kamaliza na Less, ngoma yako mpya ambayo umefanya na Conboi pamoja na Young Lunya. Ni ngoma yako ya ngapi kama solo?
Tukizungumzia Less, Less ni ngoma yangu ya 4 ambayo nimeitoa nje ya OMG.
Okay.
Yeah, ngoma ya kwanza ile ilikuwa Ola ambayo nilifanya na Mimi Mars, then ya pili inaitwa Celebration, ya tatu inaitwa Ice Ice na ya nne ni Less.
Okay.
Lakini ukiangalia Less pia ni ngoma ambayo ipo katika albamu yangu ambayo inaitwa Days Before Christmas.
Okay.
Nilitoa mwishoni mwa mwaka jana. Yeah, na ni album ambayo inafanya vizuri sana katika soko la hip hop na muziki kwa ujumla.
Okay.
Na sijaachia video hata moja yet. Lakini niko katika management yangu ambayo ni mpya ambayo tunafanya nao kazi sasa hivi.
Okay.
Tunamalizia kushoot video chache, then wataanza kuona video kutoka katika album yangu ya.
Young Lunya anaonekana kufanya vizuri zaidi bana Salmin, tuseme na ule ukweli, kuliko wewe pamoja na Conboi. Unadhani ni kwa nini?
Usemi ya kwamba Young Lunya ndio msanii ambaye anaonekana anafanya vizuri kuliko sisi katika kundi ni kwa sababu tulipoamua kwenda kufanya kazi kama solo, mimi nilikuwa najisimamia mwenyewe, lakini Young Lunya alipata management ambayo ilikuwa ina upepo mkubwa sana, yani iko mbio mbio sana kuhakikisha kwamba msanii anaenda wanavyotaka, kwa sababu walikuwa wanaona kwenye OMG alikuwa hasogei na walikuwa wanatamani sana kuweka hela, lakini ilikuwa ni ngumu kumanage wasanii watatu.
Okay. Sure. Okay.
Kwa hiyo ikawa rahisi kwa msanii mmoja, ndio maana unaona ngoma zake zinaenda, freestyle zake zinaenda na video ana shoot kali. Kwa hiyo yani watu wasubirie tu. Mimi mwenyewe saizi nimesign na management yangu mpya, kwa hiyo nitaanza kuachia video kali very soon, wataanza kusikia, wataanza kuona vitu vingi.
Okay.
Conboi ameachia ngoma yake na ndo amekuja hivyo, ana mzigo mkubwa sana unakuja nyuma. Kwa hiyo watu wategemee tu vitu vizuri ya.
Sawa.
2020 plans zimekaaje mwanangu?
Kwa mwaka huu, mwaka 2020, kitu pekee ambacho nitakifanya, nitakuwa na promote album yangu na kuachia video na kufanya collab basi. Lakini kusema kwamba nitaachia ngoma mpya bado sijafikiria, kwa sababu bado nipo katika kupromote album yangu ambayo inabidi iende mbali sana, kwa sababu nimetumia vitu vingi sana, nimetumia akili nyingi sana, nimeshirikisha watu ambao wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo naamini ni moja kati ya album bora kabisa ambayo siwezi nikaiacha tu hivi hivi na nikaendelea kutoa single mpya. Kwa hiyo watu wategemee tu mavideo makali. Yeah, just like that.
Safi. Big up sana kwako. Swali la mwisho Salmin Swaggz na la kizushi. Nimeona account yako ya Instagram iko verified. Issue ya verification kwenye Instagram imekuwa ni issue kubwa sana. Kuna baadhi ya mastaa, wasanii wakubwa, lakini bado hawajawa verified na wamekuwa wakilalamika na wamekuwa wakikomaa sana. Wewe tayari uko verified na una followers wasiozidi 50,000 kama sikosei. Wewe ulifanyaje mwanangu?
Hili swali huwa linawatatiza watu wengi sana kwamba kwa nini mimi nimepata Instagram na kuna wasanii wengine wakubwa zaidi yangu ambao wameshafanya vitu vikubwa hawajapata. Unajua Instagram wamekuwekea link pale kwa ajili ya kurequest verification, lakini kupata ni ngumu sana sana sana, huwezi kupata kwa sababu mimi mwenyewe walinikatalia mara nyingi sana, lakini mara mwisho walivyokuja kunikubalia, alikuja kunikubalia ndani ya nusu saa, kitu ambacho watu wengi wanashangaa kwamba ilikuwaje.
Okay. Sure. Sure.
Lakini wasanii wengi huwa wanajichukulia poa. Mimi ningependa kutoa elimu hii ya bure kabisa.
Okay. Okay.
Wasanii wengi huwa wanajichukulia poa, wanafikiri labda ukiachia tu nyimbo kwenye radio ukasikilizwa au ukaachia video yako kwenye YouTube au kwenye TV unakuwa umemaliza. Lakini kama msanii inabidi ujipromote ili mziki wako ufike duniani zaidi, kwa sababu lengo ni kuinspire watu wengi zaidi duniani.
Sure. Sure. Sure.
Haijalishi unatumia lugha gani, lakini ili mradi unafikisha sanaa yako kwa watu unaowataka, unaweza ukafanya vitu vikubwa na ukapata hela nyingi zaidi kama focus yako ilikuwa ni kupata hela.
True, true. Kabisa.
Kwa hiyo watu waendelee kujipromote tu ili kazi zao zionekane, kwa sababu Instagram pia wanacheki, wanaangalia kama huyu mtu kweli ana deserve kupata, ndio wanakupa verification.
Okay.
Kwa hiyo kama wanaona hau deserve kupata au kama umesha request umekataliwa, basi jua tu kuna kitu ambacho hujakifikia au kuna level fulani hujaifikia ambayo huwezi kuwekwa na watu wabaya.
Sure.
Umeona eh?
Sure, sure. Watu wabaya kivipi?
Watu wabaya sio watu wabaya kwamba watu wabaya kwa sura au kwa nini, hapana.
Okay.
Watu ambao ni professional na wanafanya vitu vikubwa katika industry ya dunia.
Sure, sure.
Kwa hiyo watu waangalie wanafanyaje haya maswala ili kufikia huko.
Kabisa.
Yeah.
Big up sana, big up sana, big up sana kwako bwana. Big up sana kwa Salmin Swaggz, tumekuwa naye live leo kwenye Showtime. Ametubless na brand new single inaitwa Less. Amefanya kazi na Young Lunya pamoja na Conboi. Big up sana kwa mwana.